Yeah. Mboka touta mosika. Kwetu mbali, siku gani tutarudi kwetu? Tabu inapita fasi yote, watu mingi wanateswa sana, ukosefu ya mapendo, shia yote hapa duniani tabu inapashwa wewe ujikaze nguvu, tabu yote kona mwisho yake. Ndugu wangu kumbuka, Kinshasa musika ye, mboka touta mosika ye. Yo, yo, yo.
Tizama, Ni ikinyesha mvua watu tizama huyu bwana mdogo huyu anachungulia watu ili aweze kuzibua. Wanazibua watu, wanazibua vyoo vyao. Tizama huyu. Alo we nani? Alo we dogo. Alo dogo. Namuona muona anajificha. Anajificha kana kwamba anaiba. Alo bwana mdogo. Samahani kidogo bana, naomba tuzungumze hapa. Naomba tuzungumze kidogo. Naomba mara moja. Huyu ndio mzibuaji maarufu. Wazibuaji maarufu hawa. We bwana mdogo. Samahani kidogo.
Vipi tunakukamaatisha bwana?
Samahani kidogo.
Sasa kunikamatisha vipi?
Sikukamatishe. Habari yako?
Salama vipi?
Habari ya kazi?
Safi.
Vipi majukumu?
Majukumu ndio kama
Unafanyaje? Unafanyaje hapa?
Eh?
Hapa unafanya nini?
Eh, niko kwangu.
Hapa unafanya nini na jembe?
Ah, sasa blaza kwa sababu
Nauliza hapa na jembe unalima?
ah, silimi.
Sasa unachofanya nini?
Nasogeza maji tu.
Unasogeza maji gani?
Maji mvua.
Maji ya mvua vipi unayasogeza wewe?
Sasa tunaona nasogeza maji unatoa maswali jamani.
Na ni mbona maji ya mvua yako yamekuwa machafu kuliko ya huku nje?
Sasa nimetapika mimi. Maji ya yenyewe yako kwenye meusi na mimi
Na mbona yana harufu?
maji yanakuwa nani?
Wewe bwana mdogo, hebu kuwa straight.
Mimi sio bwana mdogo kwanza.
Na wewe nani? Mzazi wako ndio kakutu. Wewe alo wewe nani wewe?
Blaza, usinjazie watu.
Sikiliza. Sikiliza.
Usinjazie watu.
Wewe una no, nisikilize vizuri.
Usinjazie watu. Nini?
Nachosema kwamba wewe na baba yako ndio kakutuma hivi.
Sikiza bwana blaza zangu, usizungushane. Kipindi cha maji tunavyoona kama kipindi cha mvua, unajua eh? Lazima kidogo unakuwa bunifu. Kwenye vyoo na kwenye masinki yale ya machafu, maji yanajaa. Tunapeleka wapi na kipindi hichi? Na maji yanakuta
Sasa magari ya maji machafu yanafanya kazi gani?
sasa bako wewe na hela sasa. Na sasa hivi kwenye mambo ya nini yale mashauri ya nini magari yakija bei kubwa, unafanyaje sasa?
Kwa hiyo hapo unafanya nini?
Sasa umeona nafanya nini? Unaweza nafanya nini? Yaani nataka niseme.
Wewe sema straight.
Sikiza kwanza, mimi sitaki niseme unikamatishe, nikamatwe, sielewe, umeelewa?
Wewe unafanyaje kwani hapa?
Wewe umeona ninafanya nini?
Unazibua?
Mimi nazibua. Wewe na mimi unazibua hapa. Wakati na push maji yasogee, mimi nazibua. Wewe unataka kunikamatisha wewe. Unaonikamatisha na polisi. Maji yanatuama, maji yanasogeza.
Sasa mbona sasa kwa nini yanatuhamia eneo la choo?
Sijui unaniuliza mimi? Yaulize maji. Mimi nasogeza kwa sababu maji yananuka.
Kwa hiyo wewe unafahamika eneo hili kwa uzibuaji, sio?
Lazima nishakwambia usinipakazie, usinipe kesi.
Unamuona eh? Anaendelea na serikali ipo.
Lazima sikiliza.
Anazibua na serikali ipo.
Mimi nazibua ndio, anazibua. Anazibua. Si unavyotaka?
Kwa hiyo wewe unazibua vyoo vitidi.
Nazibua. Nazibua maji natoa nje ili akikauka yaingie mengine mapya. Ambayo mapya machafu, yani sio tunaingiza mengine machafu yanatoka tena nazibua haya. Kaseme nazibua.
Sasa kwa nini ufanye kazi?
Sasa mwenye chimbo, sasa mwenye mbali. Ile gari itakuja wapi? Itakaa wapi? Gari inaingia wapi sasa?
Kwa nini mmebananisha ukuta?
Ndio ujenzi. Kiwanja changu mimi ushapa jiwe langu hili. Mwisho hapa najenga hapa na hapo ninazibua. Njia ya kupita watu na mimi napitisha maji. Sogea nitakuosha maji machafu.
Hii ndiyo hali halisi. Hii ndiyo hali halisi ya eneo hili. Watu wanazibua, wanazibua nya inazibuliwa ovyo. Inazagaa mitaani. Watu wanakanyaga nya. Tizama sasa hapa. Huyu bado anazibua. Sasa na yule kule nyuma sijui ni nani yule, mke wake, nani yule? Huyo. Nafikiri labda ni mke wake yule. Alafu anaonekana kama sio mke wake, anaonekana kama bosi. Kijana huyu jasiri. Tizama, tizama anavyojaribu kufumu. Na yule kama anamnyemelea, tizama. Tizama anavyomnyemelea. Sasa hajamuona yule. Nafikiri anamnyemelea huyo. Unamwona huyo anamnyemelea hapo, anamnyemelea, anamnyemelea. Ah, mami. Safi sana, kabishika. Alo.
Afadhali mama umekuja na sisi tusogee kidogo wanahabari.
Unachokifanya hichi ni kizuri eh?
Nimefanya nini mama?
Wewe umefanya nini hapa?
Jamani, wewe nimefanya nini?
Maji yanayokuja yote yananuka ndani. Unashangaa unafungulia maji gani haya?
Mama, ni kwenye mpaka wangu, nielewe Kiswahili, ni kwenye mpaka wangu.
Mpaka yako sio, lakini hebu angalia maji yanayonuka, sisi tuko tunakula chakula ndani.
Si mimi nasema kwamba mimi ni mzigo kwako kwangu.
Sasa umezibua wako, lakini njia ya kwetu wote, na huu sio mpaka wako peke yako.
Sikiliza mamangu, mimi ndio nafanya kitu ambacho kwangu kina faida mama.
Sasa mbona harufu inakuja ndani?
Mama sikiliza basi, yaisha mama.
Yaishi wapi?
Yaisha.
Haya mambo.
Mama sana.
Ah, baba wewe siku zote tumekuzoea.
Mama wewe unafanya yaisha basi.
Leo mvua imechanganya, unaanza
Maji yanaruka kwenye mvua. Maji yanaruka kwenye mvua unajua.
we. Kila siku tunaambiana.
Wewe ndio unasababisha harufu mtaani rafiki yangu.
Umeona? Harufu yote inatoka kuanzia huku.
Nimefanya nini? Wewe unafanya upumbavu gani sasa hapa wewe?
Mtaa mzima unatoa harufu.
Kunanuka kote huku rafiki yangu kwa sababu nimesema mimi maji ya mvua kwenye mvua bwana.
Leo kwa mjumbe. Leo kwa mjumbe.
Twende kwa yule mzee naye ajue. Wewe unatutia kwenye maeneo hapa.
Na mimi nakwambia kweli.
Twende bwana. Sisi kwa mjumbe.
Harufu yote hii harufu.
Mama sikiliza. Wewe sio kutupa shida. Wewe ndio kuniambia maji yote kwangu nimezibua mimi. Nimezibua peke yangu. Unafanya jembe sasa hivi hapa. Usinitafute, sikiza.
Baba, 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 baba.
Sasa usinitafute, sema jirani wa hata kama tunafanya wewe kufanya mambo kipumbavu kila siku. Majirani tuheshimiane, umeelewa? Tunakuvumilia, mimi nimekwambia nimekuvumilia sana.
Hiyo harufu yote tunaisikia.
Tuondoke naye tu asitoshe yani.
Twende kwa mjumbe.
Twende huyo mnamshika.
Kwa jembe.
Mbona kushika?
Ah, we.
Mimi sikiza, wewe.
Siwezi kunusa harufu mbaya.
Twende.
Ungejenga Masaki kama utaki choo chako kinyonywe.
Sikiliza. Wewe, Mama Liza sikiza. Mama Eliza, twende kwa mzee.
Ungejenga Masaki. Ungejenga Masaki kama utaki choo chako kinyonywe.
Mimi mbona hela kwako wewe? Twende kule, twende.
Eh.
Twende usifanye shindikana, twende.
Baba wewe twende.
Ah, nyinyi hamjanijua. Twende bwana wewe.
Baba twende.
Watoto wadogo wenyewe wanasoma primary hapa wanapita wanatuletea matatizo. Hebu
Kale leo kamekutwa, kameshikwa. Kamepatikana. Leo kamepatikana kale. Kamezoea kazibwa vyoo, leo kamepatikana.
Yote iko na mwisho yake, ndugu wangu kumbuka.
Ngenu malongo manga
Kila kitu hapa chini dunia